Kwa nasi tunasogea kwa mfalme wetu Uganda. Lakini ndani ya ofisi hiyo tutaweka afisa kutoka kituo cha uwekezaji ambao kwa wale wawekezaji watakaopenda kuja Tanzania wapate taarifa wakiwa pale. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nitumie fursa hii tena kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili pamoja na washiriki. Ni matumaini yetu kwamba kupitia kongamano hili litachochea zaidi uwekezaji na biashara kati ya nchi zetu mbili. Hivyo naomba kuhamasisha wawekezaji kutoka Uganda kuja Tanzania na Watanzania waende Uganda, kwa sababu tumesema hapa kwamba mipaka iliyopo iliwekwa na wale watu kwa madhumuni ya utawala, lakini sisi tunaweka mipaka mipya ya mabomba, ya gesi, ya mafuta, ya umeme, ya ayo, ya viwanda. Hiyo ndio mipaka yetu sasa. Kwa hiyo wafanya biashara mwe huru kwenda huko na kwenda huko. Mmoja wenu alisema hapa kwamba makongamano kama haya yaendelee, na ni kweli yaendelee, kwa sababu kule nyuma mlikuwa mnavutana, watu wa serikali huku serikali kule, wafanya biashara na wafanya biashara, badili ya kukaa na kuangalia vikwazo ni vipi na vipi tutaondosha, mlikuwa mna stick to vikwazo na kuvutana, kuwekeana kauzibe, asije na nyie msiende. Hiyo haisaidii upande wa Uganda wala Tanzania. La maana ni kuondoa vikwazo na wote tukasonga mbele. Kwa hiyo niwaombe mkutane tena mara nyingi, na jana nimewataka mimi na Mheshimiwa Rais tumewataka watu wetu wa serikali, mawaziri wakutane haraka kwenye ile tume yetu ya pamoja ya ushirikiano, waangalie changamoto tulizozizungumza jana ziondoshwe, ili nanyi wafanya biashara muweze kukaa kwenye nani zenu mkijua kwamba serikali imeondosha vikwazo, nanyi muondoshe vya kwenu, ili muweze kufanya kazi kwa haraka na tuone matokeo ya haraka. Wafanya biashara wa Tanzania ni mashahidi. Tulikuwa tunavutana hapa na Kenya, kila kinachokwenda hakipiti, hiki hakipiti na huku hakipiti, kule wakizuia na mkuu wa mkoa wetu naye asema kuanzia leo hakipiti. Lakini tulikaa tukaelezana ukweli. Tulikuwa tunachomeana kuku mipakani, dhambi tupu, viumbe wa Mungu, mnamwaga petroli mnachoma, haikuwa na maana. Lakini tumeondosha vikwazo, sasa biashara imekuwa mno. Ukiangalia figa za biashara Kenya na Tanzania imekuwa mno. Tunataka biashara ikakue kwa upande wa Uganda pia, ikakue kwa upande ule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda.
Tanzania buy, Kenya buy, Rwanda, but actually the internal market is still there, but it is dormant. Why? Because they don't have money in their pocket. Why? That's another story. Hence, the question of oversupply would not arise. Apart from the purchasing power, there is the issue of deepening industrialization. Ugandans have been crying with the issue of sugar. Tumekuwa tunagombana na jirani zetu juu ya sukari. Majirani wamekataa kuchukua sukari yetu. Marehemu bought some 20,000 from us, and the Kenyans have been buying, but there is still a surplus. But you will see that it is also an artificial surplus. Ugandans have been crying with the issue of surplus sugar and surplus sugar cane in some parts of Uganda. Why? It is because Ugandans presently consume 380,000 tons of sugar per annum, while our production is currently 550,000 per annum. This is, however, sugar for chai only. Hii ndio wanazungumzia. Wanasema wameendelea sana, wako na sukari ya chai. How about industrial sugar For use by Coca-Cola, for pharmaceutical industries, like children's syrups. You know, the children, when you give them medicine, you don't give them ile ambayo, the one which is bitter. You give them syrups. That is from sugar. Lakini hawa Waganda hawajatengeneza hiyo sukari. Sukari wanazungumzia ni ile ya chai peke yake. How about industrial sugar for use by Coca-Cola and for pharmaceutical industries? That was none of the business of either the planners in the Ministry of Finance. Our planners.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.